Siiwezi vita ya mdomo, ila nitaiweza maandishi.
Aliyeumba dunia ni Mungu. Hakuna kati yenu anaweza kuitawala. Hakuna anaweza kunipangia cha kufanya. Hakuna mwenye mamlaka juu ya huu udongo. Tumeumbwa tukaikuta hii dunia. Nyinyi akina nani mpaka mnipangie cha kufanya? Kwa hiyo hakuna kati yenu anaweza kunipangia pa kuishi. Hakuna anaweza kunipangia cha kufanya.
Sikia bwana mdogo, sisi sio kama tunakupangia cha kufanya. Ulishasema kwamba umeacha biashara. Good boy. Ila tunachotaka kutoka kwako ni muungano, au sio jamani? Njoo kwenye timu yetu. Kazi tutakayoifanya sisi ndio utakayoifanya wewe.
Wewe ni nani mpaka unipangie kazi ya kufanya?
Sikia wewe yatima.
Kama unataka kufanya sisi tunachotaka, basi tutajua tunachokifanya.
Nakwambia Mungu simama. Maisha yangu magumu nayaona. Kwa nini nilie sana?
Pamoja na hayo, tungekuwa tunaiona kesho yetu, wala tusingekuwa na haja ya kuhangaika.
Acha nifanye kazi kwa bidii.
Allahu Akbar, Allah.
Atasinzia, atalala, yeye mlinzi wangu, atanilinda mabaya yote na nafsi yangu. Kama leo nikifa, kila mtu atanisifu kwa lake. Ametutoka msanii wetu tuliyempenda, eti pengo la Kanumba ataliziba nani? Hata hao wanaonichukia watabeba jeneza langu kwa nyimbo na sala za huzuni.
Leo niko hai, twachukiana sana, usoni twacheka, rohoni ni vita vikali.
Mnyasa! Unaenda kwako?
Ndio.
Twende basi nikusindikize.
Poa. Karibu.
Nitakupikia leo.
Bwanako akijua atanitafuta.
Kwako mjumbani wanavuta bangi. Wizi, dhuluma na ujambazi ndivyo vitu walivyovizoea. Wanataka na wewe kama wao.
Wazazi wangu hawajawahi kunifundisha. Wamenifundisha kutafuta pesa kwa haki. Vipi?
Nakupenda. Vipi? Mbona una hema? Ina maana unipendi?
Ndio.
Haunipendi?
Ndio, nenda. Ukweli ni kwamba nawapenda sana wanawake, lakini nawaogopa sababu ya tatizo langu. Nahofia aibu. Natamani siku moja nije kufurahia mapenzi. Tatizo langu.